Yes, ladies and gentlemen, today we are back mazee, alafu niko na story nyingine hapa mbaya, moto, hatari sana. Hey, content creators mmechoma. That's how they are saying. Aha. Message leo inatoka kwa mwanamdada fulani hivi yuko Saudi Arabia na ameniambia yeye ni Kemboi, lakini amesema jina yake tuifiche. So I will read it na nitawekea hapo. Amenifuata akanambia, asalamu alaikum KG. Ujambo kaka yangu, naomba uambie away alikuwa anamaanisha hawa yeah. Naomba uwaambie hawa ma content creators wa YouTube na TikTok waache kuongelelea vibaya na kupeana habari za uongo kuhusiana na wasichana wanaofanya kazi Saudi Arabia. Good. Sio wote ni wabaya, wengine wanaweka pacha, hii nilikuwa namaanisha picha, wanaweka picha zetu wakitusingizia kifo. Sioni kama ni vizuri kaka. Asante sana. We guys, eh? So leo imeenda kwa content creators wamechambwa hapa, usio wameambiwa bana, they have that habit ya kwamba wanapenda sana kusingizia watu, yani wanapenda sana kusingizia watu ama kupeana wrong information kwa jamii, not knowing that hawa watu ambao wanasingiziwa ama hawa watu ambao wana receive hizi information ama wanaongelelewa kwa hizi information ni watu ambao wako na famili zao, ni watu ambao wameacha famili zao Kenya, ni watu ambao wana famili zao nchi yote ile ambao wametokea, ni Tanzania, ni wapi, ni Uganda. These ladies have their own family back home. So once tukisimama na tukiongelea vibaya yule mtu ama tukiweka sura yake kwa media tukaanza kusema huyu msichana huyu ako na A B C D, na kama si ukweli, basi tume cause a lot of harm kwa family ile ambayo tumemuongelelea yule mtu, kwa sababu ujue ile family inajua mtu huyu yuko Saudi Arabia na the way what things are going on in Saudi Arabia. Mtu akisikia kitu kidogo tu kuhusiana na mtu wake ambaye amemuenzi kama family, yahuzunisha kiukweli, yahuzunisha kwa sababu huyo mtu yuko huko anafanya kazi na life imejulikana ni ngumu kule maskani, sio? So mtu akishasikia kama mtu fulani na mtu fulani amepatikana amenyongwa, mtu fulani na mtu fulani amepatikana amebakwa na mudhiri wake, unajua inaleta ile anxiety ya kwamba hey, kunaendaje kwani, what's going on in my, ushanielewa? So I think it's a right time sahihi tuiongelelee hii kitu ya kwamba some, not all content creators, but some of them, they give wrong information about these ladies who are working in Saudi Arabia. Si Kemboi na si mtu yoyote. Huyu msichana alikuwa amesema ni Kemboi, fine, but ni kama yeye imemshika ama kama haijamshika basi mtu wake wa karibu amepatikana the same information. Na watu wanasema, watu sana sana wanachukua hizi picha ambazo wanaweka kwa media. Ladies out there, sio katazi mweke picha kwa media, but make sure ukishaweka picha yako kwa ni Facebook, TikTok ama kokote kule Instagram, ikuwe picha decent, kwa sababu there are people searching for those pictures out there, na once wakipata hizo picha huko, hujui zile picha watazipeleka in which situation. Mtu anaweza chukua hiyo picha yako ile ile ambayo umeweka pale, umevaa vichokora chokora, umevaa vituko vituko, na atakuja ataiweka tu, atasema rest in peace maskini, just because apate comment ama apate likes. It's so bad na kama I as a content creator I don't agree with this, na I don't think so. I don't think if it will happen a day that tutaamua ati tufanye kitu ambayo ni ya uongo ipotoshe jamii. We are here to give direction, we are here to tell the people what's going on na the exactly thing ambayo hawafai kufanya na ile kitu. What do we say it's tuambiane ukweli na tuelekezeane yale ya ukweli na tukatazane yale maovu. That's what we are supposed to do. But ikifika time tunaekelea watu vitu ambavyo ni vitu vya uongo, tujue tuna cause harm kwa huyo mtu mwenyewe na bado kwa familia huyo mtu mwenyewe, kwa sababu mtu labda ako na watoto, watoto labda wanaangalia television, wana smartphones, they can see what's going on in the media world, na wakiona mama yao umemweka pale ama umemweka baba yao pale na habari za uongo ama habari ambazo sio smart ama hazimhusu ama sio za ukweli, si kitu smart, na we are supposed to stop this at all, at all, at all. So guys, that the information I brought from this lady, na nimeona haifai kuwa so much that big deal, ni kuja tu niwaambie reality na hiyo kitu hii iishe, sio guys?